Lakini nikija upande wa Chadema nataka niguse mambo kidogo. Jamani wa Tanzania, kulikuwa na wimbi la uchafuzi mwaka 2024, uchafuzi wa hali ya hewa napomaanisha uchafuzi wa watu kuzusha uhuni. Kulikuwa na uchafuzi mwingi sana, kulikuwa na uhuni mwingi sana unaotengenezwa na genge la Tundu Antipas Lissu. Nimekuja kugundua kwa sababu gani ni genge la Antipas Lissu ambao simhukumu mtu mpaka ujiridhishe kwa 100%. Kulikuwa na watu wa Mbowe, lakini walikuwa sio wengi, ila wengi walikuwa ni upande wa Tundu Antipas Lissu. Walimezeshana ajenda za kuweza kuwadanganya Watanzania. Ushanifahamu? Kwa nini nazungumza haya maneno? Nazungumza haya maneno kwa sababu zifuatazo. Kulikuwa na wimbi la swala la utekaji. Ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikaa kila sikio la Mtanzania. Kwa sababu sisi wanaharakati tulijitokeza kupiga kelele zetu, lakini tulizidiwa nguvu kwa sababu wao wale walikuwa wengi. Tulizidiwa nguvu kwa sababu gani? Inawezekana sisi wenyewe kwa wenyewe wanaharakati ambao tunapendelea mema tulikuwa tunafanya kazi kwa uoga muda mwingine. Nafanya kazi kwa uoga, uoga wetu unakuja wapi? Unajua nikisema hivi huenda litakiwa, unaona, yani unakuwa hujiamini kwa 100%. Hapa nazungumza kidogo tuelewane. Lakini wengine tulijitokeza tukasema hakuna utekaji, ni uongo. Tulijitahidi, sauti zilisikika, tulijitahidi kuondoa hofu kwa wananchi kwa asilimia angalau kadhaa, ambao wengi waliamini kweli hakuna utekaji, bali ni propaganda zinazoenezwa na vijana wa Chadema. Kwa sababu mara ya mwisho tuliona hata Mbowe, nani Mbowe tena, kumradhi nani? Mara mwisho tuliona, samani kakangu Mbowe bwana. Mara mwisho tuliona Boni aliposti picha ya kijana mmoja mfanyabiashara, lakini mwisho wa siku alitoka na pikipiki, akalipata ajali, kaja jeshi la polisi likatoa ufafanuzi mzuri sana. Kwa hiyo tunapokuja katika mwaka 2025, tutarajie yale watayaeneza tena, kwa sababu uenezaji ni upande gani? Nilizungumza upande wa Tundu Lissu. Nilizungumza upande wa Tundu Lissu kwa sababu upande wa Tundu Lissu wao hawaangalii athari ya yale wanaoyafanya. Wao wanachoangalia kwamba athari yao ni kuwachafua Chama cha Mapinduzi na kuichafua serikali. Ndio wanachoangalia wao. Hawaangalii athari hata kwa wawekezaji kwenye taifa letu. Upande wa Tundu Lissu nazungumza hivi, nitakuja kufafanua kwa nini nimeamini kwamba ni upande wa Tundu Lissu ulikuwa unapotosha kwamba watu wanatekwa, wanafanyaje. Ushanifahamu? Nimeona kipindi hichi. Kipindi hichi ina maana utekaji umeisha kwa sababu wao wana uchaguzi ndani ya chama. Swali langu la msingi hilo. Utekaji umeisha kwa sababu wana uchaguzi ndani ya chama? Sio, mnanielewa? Maana sasa hivi hatusikii nani katekwa, hatusikii nani katekwa. Wale waliokuwa wanaposti kateka katekwa katekwa, wote wana kazi ya kumshambulia Freeman Mbowe. Wote wana kazi ya kumshambulia Wenje. Wote wana kazi ya kuwashambulia watu wa Mbowe, kina Boni, wote wanashambuliwa. Wale ambao walikuwa wanaimba nyimbo ya utekaji. Tunawaona kina Maria Sarungi, kina Martin Malanja, sijui wanajiita Tanzania Amrod. Ushanifahamu? Wengi wengi wote nao sasa hivi wamegeuka upande wa Mbowe, wanamchapa Mbowe. Ushanifahamu? Utekaji sasa hivi hakuna nyimbo ya utekaji. Hawaimbi nyimbo ya utekaji. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme tu kwamba wananchi sasa hapa tunapata kuelewa. Tunapata uelewa na tunaelewa nini, kwa nini sasa nyimbo fulani ilikithiri muda fulani, sasa hivi wale waimba zile nyimbo hawazimbi tena, kwa sababu walikuwa wanapotosha maskini kwamba mtu fulani haonekani, kumbe si kweli bwana. Walikuwa wanaamua kuzusha tu ajenda zao. Ndio maana nikasema kwamba Tundu Antipas Lissu, mimi binafsi kwa upande wangu na mtizamo wangu mdogo, inawezekana kila mtu ana uwezo wake wa kufikiri. Kila mtu ana uwezo wake wa kufikiria jambo. Mimi kwa binafsi ninavyojaribu kufikiria na kumuona Tundu Lissu, nikimwangalia, ni mtu mwepesi kukiua chama. Ili niliunga mkono. Ni mtu mwepesi kukiua chama chake, ambapo akikabidhiwa Chadema ni mtu mwepesi sana ambaye ataua chama cha Chadema kwa sababu zifuatazo. Amezungumza kwamba atasimamia misingi 1 2 3 4 5, lakini kiuhalisia sioni. Ila ni mtu mbaya sana kwa kuwajaza watu sumu kwenye moyo wao na watu wakaamua kufanya vurugu. Kwa sababu sisi Tanzania tunachotakiwa kujiuliza, je, tunachokipata sisi wananchi, tunachokitaka tunakipata hatukipati? Hata isipokuwa siku ile, lakini tunakipata hatukipati? Jambo na kitu kikubwa sana kwenye taifa mnachopaswa ama tunachopaswa kukizingatia ni amani. Na kuna viongozi wengine wa upinzani wakikaa wao hawataki hiyo amani. Kama tunavyojua Tundu Lissu masaa 24 akifanya vurugu tu hapa, masaa 24 hayupo. Yuko wapi? Yuko Ubelgiji. Na hapo jiulize, mke wake yuko Washington DC, na watoto wake. Yeye yuko hapa, anawaaminisha nini Watanzania huyu mtu? Kwamba unajua kwenye taifa lolote, nyinyi fanyeni research ama chunguzeni kwa upande wenu. Ukiona taifa chama cha upinzani kimeleta vurugu, chunguza kile chama kinacholeta vurugu, familia yao mara nyingi huwa haipo katika nchi ile, iko katika nchi nyingine, kwa sababu hapa kinachoangalia kwamba Tanzania ina rasilimali nyingi sana. Na pia wabaya wetu muda mwingine nao huwa wanaangalia watumie nani kama wakala wao. Mara nyingi vinatumika vyama vya upinzani kama mawakala wakuja kuchochea vurugu ndani ya nchi. Haya nazungumza mambo ni mazito. Ushanifahamu? Mawakala wenyewe huwa wanawatumia vyama vya upinzani kuja kuleta vurugu kwa kutafuta sababu chache za chama tawala, kukiweza kukiingizia maneno machafu ili wananchi wakichukie chama tawala. Ushanifahamu? Ili vyama vya upinzani vipate fursa ya kuweza kufanya ya kwao ambayo wao binafsi wanafikiria kwa wale, kwa kuagizwa na wale. Tunajua mashindo ya Tundu Lissu ni wapi. Mashindo ya Tundu Lissu ni nje, ndiko anakoshinda mara kwa mara kuliko Freeman Mbowe. Mbowe mara nyingi yuko hapa. Mbowe propaganda zake tunazijua. Yule ni Mchaga, ni Mtanzania. Nimezungumza ni Mchaga, nimeamua kutaja tu hivyo. Ni Mchaga, ni Mtanzania. Ana uchungu na taifa lake, licha kwamba anapenda pesa, ndio asili ya binadamu, asilimia kubwa anapenda pesa, lakini hawezi kuuza utu wa mtu kwa sababu ya fedha. Atafanya madhaifu yake mengi, akikosea sheria itashika mkono na ataadhibiwa kwa mujibu wa taratibu na vifungu vya sheria. Kwa upande wa Mbowe. Tundu Lissu hata akitaka kuadhibiwa anakimbia nchi, anatafuta upenyo, pa pa, huyo kashaondoka. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuangalia athari zilizozungumzwa mwaka 2024 mwezi wa 10 mwezi wa 9 ule wote, neno lote kaji lilikuwa limesha bamba sana kwenye vichwa vya watu. Wanachokifanya, wanaeneza propaganda, watu wanaamini kwamba sasa wale watu wanakuwa na wakati mzuri wa kuweza kuichukia serikali yao. Tunaona kina Mwabukusi walipiga kelele sana. Ukiangalia timu ya Mwabukusi ni timu ya Tundu Antipas Lissu. Ukiangalia timu ya Mange Kimambi ni timu ya Tundu Antipas Lissu. Ukiangalia timu ya Maria Sarungi ni timu ya Tundu Antipas Lissu. Wote hawako kwa Mbowe. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na kiongozi gani wa chama cha upinzani? Unajua sisi kama Watanzania tuna haki ya kuchagua kwamba kweli tunahitaji challenge kwenye serikali yetu, lakini tunamhitaji mtu ambaye hatutaki atuvurugie taifa letu. Mtu ambaye atafanya challenge ambazo zinazotakiwa kwa mujibu wa utaratibu wa nchi yetu. Kila mtu ana utaratibu katika nchi, kila nchi ina utaratibu wake. Kila nchi ina utaratibu wake. Siasa za kina Tundu Lissu ni siasa za Kimarekani. Siasa za kina Tundu Lissu ni siasa za nje ambazo muda mwingine wale wenzetu wameshaziframe wao kama wao. Labda niwaambie mataifa nje wao wanaziframe siasa zao. Bwana licha ya hivi lakini mwisho wa siku wataishia hapo. Lakini Tundu Lissu uwezo wa kuframe hawezi. Tunakuwa na wasiwasi huenda anatumika na watu wanaotaka taifa letu lipoteze amani. Ushanifahamu? Kwa sababu Tundu Lissu huwa hana msimamo maalum, niwaambie tu ukweli. Atazungumza ili we, akitoka pale ameshamaliza, anahamia kwenye jambo jingine. Ushanifahamu? Mimi ninazungumza hivi kwa sababu huyu alifanyiwa wema. Mwisho Mbowe juzi kati tumemsikia akizungumza 100% kwamba kipindi cha mwaka huu 2024 2023 wamefanyiwa wema mkubwa sana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamefanyiwa wema mkubwa sana. Wema gani mkubwa ambao waliofanyiwa? Walikuwa na zaidi ya makesi tokea ameingia mama, walikuwa na makesi hayo. Mama alipoingia kuangalia yale makesi akaona hapana, makesi ambayo yanayofaa sawa, makesi ambayo hayafai sawa. Kwa sasa tunaona kabisa wakaja zile kesi zote zikaondoka. Hapa ninapozungumza jana tarehe 31 kuna kesi nyingine tayari ishafutwa. Nadhani sasa hivi Chadema itakuwa hawana kesi au watakuwa wamebakisha kesi moja sijui, au inawezekana kesi zao zote zimeisha. Hiyo zote ni maridhiano, hizo zote ni 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan. Mahakama kama mahakama imesimamia utaratibu wake, lakini kutokana na utaratibu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ushanifahamu? Kwa upande wa Tundu Lissu mimi naona kabisa si upande wenye afya. Tunamsikia Wenje anavyojaribu kuzungumza. Alizungumza kwenye chombo, mimi nitakitaja tu hicho chombo, wao wenye Swahili wataniwia radhi tu. Tumemsikia alivyozungumza kule Wasafi. Amezungumza ukweli mtupu kuhusu Tundu Antipas Lissu. Anawasaidia huyu Wenje na Tundu Lissu ni marafiki. Licha kwamba Wenje anaitaka ile nafasi ya makamu mwenyekiti, hapana. Ila jiulize mangapi amevumilia. Ametukanwa kwa muda gani Wenje na Tundu Lissu? Aliamua kukaa kimya akavumilia. Siku zote wanasema hivi, siku zote mchokozi huwa haonekani mchokozi, ila anayechokozwa ndio huwa anaonekana mchokozi. Wenje kachokozwa na Tundu Lissu, amevurugwa na Lissu ndio wa kwanza kumvuruga Wenje.
Wenje hakujibu, hakusema chochote, aliamua kukaa kimya. Na yeye kwa muda wake akaona, ngoja nizungumze. Watu wa Tundu Lissu wanaanza kumchukia Wenje. Tuachane na mapenzi yasiyokuwa na macho. Tulipende taifa letu, tuwapende viongozi wetu, tumpende rais wetu. Hata huyo Wenje mpendeni kwa sababu ni msema ukweli, anawaambia ukweli. Huyo Tundu Lissu akija kushika chama, mambo yatakuwa magumu. Si tuko sawa? Mambo yatakuwa magumu. Sasa tumezungumza utekaji hakuna. Wako wenyewe ndani wenyewe kwa wenyewe kwenye chama. Mara wanatishiana message za uhuni, tunaona katika Twitter ama mtandao wa X, tunaona kinachoendelea. Wanatishana wenyewe kwa wenyewe. Je, tuseme kwamba amepita Tundu Lissu, licha kwamba hatopita, amepita tu kwa sababu Tundu Lissu amejipanga tu kwenye mtandao. Ni wale watu ambao wanajipanga kwenye mtandao, kwenye kura hawajajipanga mara nyingi. Wanahimiza tu kwa sababu hana wajumbe wengi, hata kwenye kamati kuu yenyewe hana wajumbe wengi. Ushanifahamu? Mwenye wajumbe wengi ni Freeman Mbowe, ndio mwenye wajumbe wengi, kwa sababu jibu linajulikana kwamba Tundu Lissu hatopita. Mfano Tundu Lissu kapita. Tundu Lissu akipita, msifikiri kama Tanzania atakubali kuiacha ikiwa salama. Atahakikisha kwa njia yote avunje amani, na japo kwa jambo hilo litampa ugumu sana, kwa sababu anatumia mawakala wenye nguvu, wenye lengo la kuja kuvuna rasilimali zetu kwa ajili ya kuondoka nazo. Kwa sababu Lissu mkimwangalia, alienda kuishtaki kampuni ya hapa ndani. Mimi nilisimama kidete nikamwambia Tundu Lissu, unachokifanya sicho. Hii kampuni imewaajiri Watanzania wangapi? Haya, huyu anayetaka nafasi ya urais leo hii, huyu ambaye ni Tundu Lissu niseme, anayetaka nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama, ndio mtu ambaye aliongoza kwenda kuishtaki kampuni yetu ya Tanzania nje. Huyo Tundu Antipas Lissu, huyo Tundu Antipas Lissu ndiye aliongoza kutaka kwenda kuishtaki ya Tanzania nje. Je, huyu anawatakia mema wa Tanzania? Je, hicho chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mngesafiri na nini? Unajua vitu vingine lazima tutumie akili ya kuzaliwa bwana. Lazima tutumie akili ya kuzaliwa. Unapoandaa propaganda, andaa kitu cha maana ili mradi akuelewe. Sasa imagine leo hii ameweza kufanya hivi, kesho na kesho kutwa anaweza kaita hata kundi la watu fulani wakaja kuleta vurugu, akawapa njia, piteni hapa. Licha kwamba nchi yetu imejiimarisha kiusalama, tunamshukuru rais wetu na vyombo vyote viko makini usiku na mchana, ushanifahamu? Lakini anaweza katumia bwana, fanyeni hivi na hivi na hivi na hivi, ushanifahamu? Kwa kiufupi mimi niseme tu kwamba tukiangalia mchuano ambao ulikuwa ndani ya chama chao kwa sasa, tunaona kabisa kwamba vijana wa Tundu Lissu wamesema, nilimsikia yule jamaa akasema wazi kwamba vijana wa Tundu Lissu wakikosa kwa Mbowe watahama chama, wakihama itakuwa ni bora, itakuwa ni bora. Mimi binafsi yangu nitashukuru kwa sababu wakienda kuanzisha chama kingine mpaka kukijenga kuja kusimama sio leo, na wakienda kwenye chama kingine watakuta misingi ya ile chama. Ushanifahamu? Wakienda kwenye chama chochote watakuta misingi ya ile chama, ya kile chama. Ushanifahamu? Kwa kimsingi hayo ndiyo yaliyokuwepo. Mimi sitaki kutumia muda mwingi sana kwa sababu leo nina ratiba kidogo ya kuzungumza na ndugu yangu Yona, kwa sababu tuna jambo kubwa ambalo tunakuja kulifanya Mungu akipenda. Siku kadhaa tutakuwa na presi kubwa kabisa ambayo wanaharakati wote Tanzania tunafahamika tuko watatu. Sasa watatu siwaambieni ni nani. Wanaharakati ambao wenye kutetea taifa lao, tutakuwa na presi kubwa ya kuweza kuishukuru taifa na kuweza kumshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan na kuwaomba Watanzania kutunza amani tuliyokuwa nayo. Hii presi itafanyika katika tutaangalia kama ni Dodoma, kama ni Arusha, kama ni Zanzibar, popote, kwa sababu kila mmoja na yuko katika eneo lake.